Hello, hello, hello. Karibuni tena katika YouTube chaneli yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kubondi wiving fupi. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kubondi wiving fupi. Angalia mpaka mwanzo mpaka mwisho utajifunza kitu, na kama utajifunza basi utatuandikia hapo chini kwenye comment umejifunza nini na ni kitu gani kingine ambacho ungeweza kupenda tukiposti hapa ili uweze kujifunza zaidi. Kwanza kabisa utaanza kumsuka mteja wako nywele zake kama tu jinsi tulivyosuka hapo. Unaweza kusuka nywele 10, 5, 6, inategemea tu na wingi wa nywele za mteja wetu. Baada ya hapo utamweka tishu. Hii tishu inasaidia ile gundi isiweze kuingia kwenye nywele zake. Kwa hiyo utatanguliza tishu, alafu kisha baada ya hapo utamvalisha vikofia. Na baada ya hapo utamvalisha kikofia. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo chini ili uweze kusubscribe channel yetu, na pia gusa alama kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu pindi tunapozirusha. Ukishamaliza kumvalisha vikofia kama hivyo, utakata zile tishu ambazo zilikuwa zimezidi, na kisha baada ya hapo utaweka gundi kidogo kuambatanisha ile kofia iweze kushikana na ngozi ya mteja. Na wiving yetu ni aina ya bumping, ni ina pisi 28, lakini wamegawa kama mara tatu hivi. Wamegawa kama mara tatu, ina stage, yani kuna fupi, alafu kuna ndefu, alafu kuna size ya kati. Kwa hiyo unaenda kupangilia nywele zako kama jinsi ambavyo wao wenyewe wamezipangilia kwamba kuna fupi, kuna size ya kati, alafu kuna ndefu. Tutaanza kupaka, utakatakata vipande vyako ukiwa tayari umeshavipima kwenye usawa wa kichwa, na kisha baada ya hapo utavipaka hiyo gundi yako, na kisha utaanza kubondi kama unavyoona mwalimu wetu anavyobondi hapo. Utahakikisha unaanza kupaka kwanza gundi yako ili inyauke kidogo, alafu ndo utaweka kwenye kikofia. Usitoke tu kupaka gundi moja kwa moja ukaingiza kwenye kofia, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana isishike. Kwa hiyo ni vizuri sana ukishapaka gundi ukaacha kidogo ikapata hewa, alafu kisha baada ya hapo ndo tutaweka kwenye kofia. Kwa hiyo pale kama unavyoona wanafunzi wanamsaidia mwalimu kuweza kuweka gundi, na gundi hiyo itaachwa kwa muda kidogo ipigwe na hewa kidogo, kisha baada ya hapo ndo utabondi. Unapobondi basi hakikisha unaanzia sehemu ya ambayo umeishia na utamalizia sehemu ambayo pia uliishia kwenye uwekaji wa hiyo wiving yako. Na hii wiving tutaizungusha ni round, tutaizungusha round, na endelea tu kutazama mpaka mwisho kwa utaona jinsi ambavyo amezungusha hiyo round. Kwa hiyo utazungusha round, na baada ya hapo tutaitrim, yani tutaichonga, itachongwa vizuri kabisa na mkasi, na mwisho kabisa utaona jinsi ambavyo itakavyokuwa. Lakini tukifika mbele hapo mwalimu ataelezea jinsi ni usawa gani ambao unatakiwa uuache. Yes, mwalimu akifika hapo mbele ataelezea ni usawa gani ambao unatakiwa uache ili hata utakapokuja kuchonga wiving yako basi ikae vizuri na nafasi isiweze kuonekana. Tutakiwa uache distance ndogo sana wakati una bondi, usiache sehemu kubwa. Ukiacha sehemu kubwa wakati unachonga hizo nywele basi nafasi itakuwa inaonekana. Kwa hiyo jitahidi ubananishe sana wiving yako. Tunakukaribisha sana kuweza kujiunga na madarasa yetu. Tuna madarasa mbalimbali ya urembo. Tunafundisha jinsi ya kusuka, vile vile tunafundisha jinsi ya kushonea mawiving na kubondi, na tunafundisha staili mbalimbali za nywele kama vile staili za maharusi, staili za kawaida. Vile vile tunafundisha masuala ya makeup, tuna kozi ya ufundi cherehani, tuna kozi ya kupika keki, tuna kozi ya upambaji wa kumbi, lakini tuna kozi pia ya makeup ambayo utafundishwa kufanya makeup pamoja na kupamba maharusi. Chuo chetu ni kizuri na kina mazingira mazuri kabisa ya kusomea, na walimu wetu pia wanajitahidi kufundisha, wanafundisha vizuri. Lakini pia chuo kitakusaidia kutafuta kazi unapomaliza. Mwisho kabisa unaona kama hivyo mwalimu amezungusha round, tulivyozungusha hiyo round hapo. Na baada ya hapo sasa kuna Kuna nywele ambayo itamaliziwa hapo juu, ambayo sasa yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya kumalizia hapo juu kwenye hiyo round, lakini ataonyesha pia jinsi ya kuchonga hiyo kofia ili iweze kukaa vizuri kabisa. Kwa hiyo endelea kufuatilia ili uweze kunufaika na masomo yetu. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, unaweza kututembelea katika chuo chetu kilichopo Kimara Korogwe au ukatupigia simu 0719 56 97 60. Vile vile unaweza kututembelea katika peji yetu ya Instagram ni Mamdogo Makeup Training, au unaweza kutufuatilia katika peji yetu ya Facebook ni Mamdogo Makeup Training. Kama ulivyoona alivyomalizia hapo, utaweka hiyo finishing yako na kisha baada ya hapo utachana nywele zako vizuri kwa ajili ya kuanza sasa kushape hicho kikofia. Hii kofia unaweza ukamaliza kubondi ukaivua, alafu ukaa tu saa yote ukitaka kuivaa basi unaivaa, inakuwa ni kofia ya kudumu sasa. Ina maana hapo tukimaliza mwanafunzi anaweza akavua, na hapo ni wanafunzi wetu wanapokezana, kwa maana tunafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo hapo wanaelekezwa jinsi ya kuweza kuchonga hiyo wiving ili iweze kukaa vizuri, maana ukiacha ikiwa ndefu vile vile haitaweza kupendeza. Kwa kama hivyo unavyoona wanavyopokezana hapo na wanajifunza jinsi ya kuchonga hiyo wiving hapo. Na huo ndio muonekano wa mwisho wa nywele yetu. Tunakukaribisha sana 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 Mamdogo Makeup Training Center. Mafunzo yetu ni ya uhakika na tunafundisha vitu vingi ambavyo viko kwenye chati. Karibu sana, usiache kusubscribe na usiache kugusa alama ya kengele. Pia achia comment hapo chini, na kwa wale ambao mnanifuata WhatsApp kunishukuru, pia na mimi nawashukuru sana, na naamini kinachokifanya basi kuna ambao wananufaika nacho. Karibu sana.